Ime overtake hapa darajani. Coaster ilikuwa inatokea na Arusha, ilivyo overtake yeye inatoka Moshi, hiyo gari ya Asho. Coaster ilivyo ile Asho ilivyo overtake ikamvaa Coaster, Coaster ikakosa mwelekeo, ikayumba na kukimbia mtoni na kurukia mtoni. Tulikimbilia tukaenda mtoni. Nilivyoona ni vingi kaka, kwa kweli nilivyoona ni vingi vya ajabu ajabu jamani, havifai hata kuelezeka, maana sijawahi kuvionaga tangia nizaliwe. Kwanza nilikutana na viungo vya mtu, ni jambo ambalo mimi sijawahi kuonaga. Kwenye lami tulikutana kama na viungo vya mtu vimeanguka hapo chini. Tukajifadhili tukasema labda ni yani, kwa kweli hata sijui nikuelezaje, bali tulivyokimbilia kule mtoni ni watu wengi kweli walikuwa wameumia.
Kwa kile kishindo kwanza niliduaa ghafla, lakini baadaye fahamu ikarudi. Mimi nilitoka mwenyewe japokuwa mwili ulikuwa hujiwezi najikong'ota. Nikawa nimekaa tu mahali kwanza nasubiria msaada, lakini mimi nimetoka mwenyewe, hamna mtu aliyenisaidia. Niliona kuna mama kichwa kama kimepasuka, kalalia mtoni hivi, sijajua kama hali yake ikoje, lakini wengine wameumia. Mimi nani tu vioo kwenye mkono tu ndio umeshonoshono na mguu kidogo, lakini sijapata madhara zaidi ya hayo.
Mimi naitwa Daktari Tikija Msuya, ni mkuu wa division ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, halmashauri ya wilaya ya Hai. Kwa siku ya leo majira ya saa 8 kasoro mchana tulipata taarifa ya kwamba kuna ajali imetokea karibia na Boma mjini, eneo maarufu kama Kijiwe cha Nyanya, ni kama kilomita 1 tu kutoka mji wa Boma, na tulipata taarifa kwamba kuna ajali ya Coaster imegongana na gari ya Fuso, na sisi kama hospitali tulijipanga mapema sana baada ya kupata taarifa hizo ili kuweza kupokea majeruhi wa ajali hiyo, lakini vile vile tulifika eneo la tukio. Kwa hiyo kwa ujumla tulipokea majeruhi 19, na katika majeruhi yao 19, majeruhi watano walikuwa wana hali mbaya, mmoja alikuwa na hali mbaya zaidi, ni mama ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 30 na 40. Huyo ndiye ambaye alishindwa kabisa hata kujitambua. Kwa hiyo tulimhudumia, na hao watano tuliwahudumia huduma ile ya kwanza tukawastabilize. Baada ya kuwastabilize hao watano tukawapa referral kwenda hospitali ya kanda ya KCMC. Lakini majeruhi wengine ambao tumebaki nao hawa 14 tunaendelea kuwahudumia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza majeruhi yao wanaendelea vizuri, na mpaka muda huu tunavyozungumza hatujaona, hakuna kifo ambacho kimetokea katika ajali hiyo. Mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye amefariki, na huyu ambaye amesema moyo umetoka, hapana. Sisi kama wataalamu tulimpokea, ndio huyu ambaye tumesema kwamba amezidiwa sana na aliumia, amepata ajali ya kichwa, tunasema head injury, ambayo ameshindwa kabisa kujitambua, hata jina lake wakati tunamuuliza hakuweza kutambua jina lake. Kwa hiyo ndio ambayo tumemhudumia haraka kwa haraka haraka, tulimshona sehemu ambazo ameumia, lakini ambazo ni mkononi pamoja na kichwani, lakini vile vile tulimuongezea damu wakati tunamrifaa kumpeleka hospitali ya KCMC.
Ni kweli nathibitisha kwamba kuna ajali imetokea majira ya saa 7:25 barabara ya Moshi Arusha katika eneo ambalo inaitwa ni Kijiwe cha Nyanya kwenye karibu na daraja, ambapo gari hiyo imehusisha gari aina ya Toyota Coaster pamoja na Fuso, ambapo chanzo cha hiyo ajali ni uzembe wa dereva wa Fuso ku overtake sehemu ambayo sio sehemu ya kuruhusiwa ku overtake na kupelekea kuigonga ile gari Coaster, na ile Coaster ikapinduka na kusababisha majeruhi ya abiria walioko kwenye Coaster wapatao 19. Kati ya hao watano Wako serious kwa sababu wamepelekwa KCMC kwa matibabu. Wanaume wako wawili na wanawake watatu.